Ndio maana amejifunza, alikuwa na muda au? Saizi nitawauliza kidogo. Nitakapowauliza kidogo, wazazi muangalie ninyi wenyewe katika safari yenu ya kiroho kwenye familia zenu, kwa sababu watoto hawa ni taswira ya maisha yenu katika familia. Sawa jamani? Haya watoto, nawauliza maswali haya ni ya kawaida, ya mwanzo ni ya kawaida kabisa. Hebu niambie, nani amewafundisha tangu mmeanza mafundisho yenu ya kipaimara? Nani alikuwa anawafundisha? Sema wote. Katekista na mwingine Sister nani? Sister Yasinta na mwingine. Kwa hiyo Katekista Agustino, katekista alafu na Sister Yasinta na maparoko, sio? Wengine waliofundishwa na wazazi waonyeshe mikono, ndio nataka nijue hao. Alafu sio kama nakuacha, utasema tu walichokufundisha wazazi. Wanyoshe, sio kwa ajili ya kuwaficha wazazi. Tunasema tuwe wa kweli. Ukisema na waficha wazazi, bora tuone huyu aliyefundishwa na wazazi. Mpe. Umejifunza nini? Wazazi wamekufundisha nini?
Kuwa na heshima
Na heshima kila mtu anafanya hivyo. Wewe unaenda kwa kipaimara. Kwa kabla ya kuanza mafundisho ya kipaimara ukuwa na heshima.
na kujua sala.
Sala gani?
Kanifundisha sala ya Baba Yetu, sala ya kutubu.
Baba yetu ulikuwa unajifunza leo wakati unaenda kipaimara, wakati kwa mimi umepata.
Nimejifunza kutoka mdogo.
Sasa mimi naongelea unapojifunza kwenda kipaimara, amekufundisha nini? Wamekufundisha nini?
Amenifundisha niwe na heshima na adabu.
Heshima bwana wewe, heshima nini? Wazazi hamna syllabus.
Mhashamu Baba Askofu,
Wewe endelea moja kwa moja, amekufundisha nini?
nimefundishwa na wazazi kuhusu maadili mema kama kuwa na tabia njema ya kutii na pia kuwa na kuongea na Mungu ambaye ni baba yetu ambaye anatupatia
Kama nini? Ipi? Na wakati unaongeaje naye sasa? Mnakuwa naye au mnaongeaje naye?
kuomba ulinzi
Kama wewe kivipi?
kwenye familia,
Kwenye familia unasema tu ulinzi.
ulinzi wa kimungu
Kivipi sasa?
na kimalaika.
Kimalaika sasa namna gani? Wewe una
Mimi mama yangu, wazazi wangu amenifundisha Biblia,
Biblia amekufundisha kuhusu nini?
kusoma
Kama nini? Yaani kwa mfano ulichosoma naye.
neno la Mungu
Ipi sasa? Lipi?
kutoka kwenye Biblia
Biblia gani?
za waumini.
Za waumini zikoje sasa hizi? Nani mwingine anafundishwa na wazazi?
Mimi nimefundishwa na wazazi kuwa na upendo.
Upendo, upendo tu.
Ndio.
Kutoka yani mwanzo mpaka mwisho unapata kipaimara leo, uwe na upendo, uwe na upendo. Alikuwa anasema hivi. Basi.
Ndio.
Wazazi, hata mpagani sana anafundisha hivyo. Kwa anasema mpigane. Mzazi, yani mpagani anasema mpigane. Sasa wewe unaenda kupata kipaimara, amekufundisha nini wazazi? Amekufundisha nini?
Kuwa na upendo na heshima.
Nini sasa? Nani mwingine amejifunza na wazazi? Ni watu nyie.
Mzazi wangu alinifundisha wazazi wangu wamenifundisha namna ya kusoma Biblia.
Mzazi wako ni mmoja wawili. Kwa mfano, namna ulivyojifunza kusoma Biblia, umejifunza, tupe mfano ulivyojifunza.
Nimejifunza namna Yesu alivyojifanya mtu ili atukomboe sisi na dhambi ya mauti.
Unasoma wapi hiyo?
Kwenye Biblia,
Biblia gani?
kwenye Biblia ya Agano Jipya.
Agano Jipya kubwa.
Nyie wazazi naona mnavyofundisha watoto eh? Haya, kuna sakramenti ngapi za kanisa? Wote semeni, ziko ngapi? Zitaje. Na ninyi mmepata sakramenti ngapi katika hizo saba? Unyoshe.
Tumepata sakramenti tatu: ubatizo, nimepata sakramenti nne:
Moja, nne, moja.
ubatizo, Ekaristi Takatifu, kitubio na sasa hivi nimepata kipaimara.
Umepata kipaimara. Hongera. Inabidi wazazi wako wakuchukue waende na wewe, sio umepata kipaimara tayari. Mwingine?
Sasa hivi tumepata sakramenti tatu, nazo ni ubatizo, Ekaristi Takatifu na kitubio.
Huyu amepata huyo. Kwa hiyo ni tatu. Na katika sakramenti mlizopata mmepakwa mafuta mara ngapi? Nauliza kila mara kokote kule niendako.
Katika hizo sakramenti tatu tumepakwa mafuta mara moja.
Mafuta gani?
Tumepakwa mafuta mara mbili ambayo ni mafuta ya Krisma na mafuta ya katekumeni katika sakramenti ya ubatizo.
Katika sakramenti gani? Amepata huyu. Wazazi hawajui hata hiyo. Sakramenti gani zinaacha alama ya kudumu kwa muumini? Huyu.
Sakramenti zinazotutia alama isiyofutika ni ubatizo, kipaimara, daraja takatifu.
Sawa kabisa. Daraja takatifu lina ngazi ngapi?
Daraja takatifu lina ngazi tatu, nazo ni ushemasi, upadri na uaskofu.
Padre anapakwa mafuta wapi? Midomoni au masikioni?
Padri anapakwa mafuta kwenye viganja vya mkono.
Unataka kujibu tofauti. Siku ya sakramenti ya kipaimara mapadri wanavaa mavazi ya rangi gani?
Nyekundu na nyeupe.
Nyekundu ni nyeupe. Mavazi ya rangi gani?
Nyekundu na nyeupe.
Nyekundu na nyeupe. Mavazi ya rangi gani?
Ya sakramenti ya kipaimara wanavaa mavazi ya rangi nyekundu.
Nyekundu. Katika adhimisho la misa takatifu Ijumaa Kuu, mapadre wanavaa mavazi ya rangi gani? Liturujia hiyo. Haya, amenyosha mmoja tu. Wakati nimeondoka ndio maana mnanyosha.
Wanavaa mavazi ya rangi ya zambarau.
Zambarau. We mama wewe, shauri yako, nitakupa swali jibu mwenyewe.
Wanavaa mavazi ya rangi nyekundu.
Mavazi ya rangi nyekundu. Pana mtego hapa. Nani mwingine anataka kujibu? Mpe.
Wanavaa nguo ya rangi ya kijani.
Rangi ya kijani. Mpe yule pale. Wewe. Jibu.
Wanavaa mavazi ya rangi ya pinki.
Pink. Mpe huyo.
Wanavaa mavazi ya rangi nyeupe.
Rangi nyeupe. Kwanza Ijumaa kwa kuna misa? Kuna misa? Ijumaa kuu kuna misa? Jibu.
Wanavaa mavazi ya
Kuna misa kwanza?
ndio.
Kuna misa Ijumaa Kuu. Kuna misa? Sasa mbona mnanichanganya sasa?
Nani anataka kujibu? Kuna misa?
Hapana.
Kuna nini?
Kuna adhimisho.
Adhimisho. Misa ni adhimisho. Sasa adhimisho gani? Mpe huyu. Adhimisho. Kuna misa, hakuna misa? Kuna misa, hakuna misa? Kuna nini sasa? Sasa wewe si nilikuwa hapo umeshindwa. Kuna misa, hakuna misa?
Hakuna misa ila kuna ibada.
Ibada gani? Ya ubatizo? Ya ndoa?
Ibada ya kuabudu msalaba.
Ibada ya mateso bwana. Mateso ya ibada ya ni ibada ya mateso. Mwe mnafuatilia vizuri. Kwa hiyo wanasema hakuna misa, lakini kuna ibada ya mateso. Katika ibada hiyo mapadri wanavaa rangi. Na siku ya sherehe ya Pentekoste mavazi gani?
Mavazi ya rangi nyekundu.
Na siku ya adhimisho la mpako mtakatifu wa wagonjwa, wewe unanyosha alafu unaniambia vitu vingine.
Wanavaa mavazi ya rangi nyekundu.
We
Wanavaa mavazi ya rangi ya zambarau.
zambarau. Na adhimisho la waumi wanani wazazi wajui hiyo, ndio maana hawajawapigia makofi, hawajakupigia makofi. Na wakati wa adhimisho la kitubio
Wanavaa rangi ya zambarau.
zambarau. Mfalme wa tatu wa Israeli aliitwa nani? Mfalme wa tatu wa Israeli aliitwa nani? Hebu mpe huyo anataka kunyosha. Mpe. Mpe.
Najaribu.
Sio kujaribu, jibu.
Daudi.
Daudi. Naomba nini? Mfalme wa tatu wa Israeli aliitwa nani? Solomoni. Nyie msomi Biblia, mnajidai mnasoma Biblia, wamefundisha nini? Solomoni. Wa kwanza. Katekista, katekista. Na sisa ya sita yule mmemtaja yule.
Sauli.
Sauli. Wa pili huyu.
Daudi.
Wewe unayetaja taja huko. Sara alikuwa nani?
Sara alikuwa mke wa Ibrahimu.
Mke wa Ibrahimu. Mtoto wao aliitwa nani? Wewe unaipiga makofi. Mtoto wa Ibrahimu na Sara aliitwa nani?
Yakobo.
Kweli?
Isaka na Yakobo.
Isaka.
Isaka. Mke wa Isaka aliitwa nani? Mke wa Isaka aliitwa nani? Mbona mnanishangaa? Mnanishangaa kwani si mnasoma Biblia mnajidai mnasema mfundisha.
Rebeka.
Rebeka. Watoto wa Rebeka waliitwa nani? Watoto wa Rebeka. Halo nyie, aliyesema amefundishwa Biblia na wazazi na nani? Anyoshe mkono.
Watoto wake walikuwa Esau na Yakobo.
Sawa kabisa. Wake za Yakobo waliitwa nani? Wake za Yakobo.
Wake zake Yakobo ni nani? Eh? Mbona mnashika masikio? Wewe hapo, huyo katikati.
Wake wa Yakobo alikuwa ni Rachel na Lea.
Kwa Lea na Raheli au Rachel mnaita nyinyi kisasa hichi. Watoto wa Raheli ni nani na nani? Watoto wa Raheli au Rachel huyo.
Benjamin na Yusufu.
Mtoto wa kwanza wa Yakobo aliitwa nani? Ruben. Nani? Ruben, sawa. Sawa. Nani alimpaka mafuta Sauli kuwa mfalme?
Samueli.
Samueli.
Ndiyo.
Samueli aliitwa kwanza, wazazi wa Samueli ni nani? Wazazi wa Samueli ni nani? Wazazi wa Samueli ni nani? Elikana na Hana. Sawa eh? Eli alikuwa nani?
Eli alikuwa nabii.
Eli alikuwa nani? Katekista vipi bwana? Unaniangalia? Takuuliza maswali yao wewe mwenyewe.
Eli alikuwa kuhani.
Alikuwa kuhani. Sawa. Watoto wake waliitwa nani na nani? Watoto wa Eli. Wazazi mnaona Biblia hiyo? Alikuwa ni Finehasi na Hofni. Finehasi na Hofni. Kitabu cha Nehemia kiko katika agano gani?
Agano la Kale.
Agano la Kale. Rahisi eh? Na Filemoni? Filemoni. Agano gani Filemoni?
Agano Jipya.
Agano, una uhakika? Au unakisia?
Agano la Kale.
Oh.
Filemoni ipo katika Agano la Kale.
Mnakisia.
Filemoni ipo katika kitabu cha Agano Jipya.
Agano Jipya ni waraka ule, sawa. Agano ni agano gani? Paulo kabla hajapewa jina la Paulo alikuwa anaitwa nani wakati anaongoka?
Alikuwa anaitwa Sauli.
Sauli. Sawa. Nani alichukua nafasi ya Matia? Nafasi ya Yuda Iskariote. Nani? Taja wote. Tunasoma katika kitabu gani? Tunasoma katika kitabu gani? Sasa nimekwambia useme wote nani? Nyosha mkono.
Matendo ya Mitume.
Na ujio wa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste tunasoma katika kitabu gani?
Soma katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume. Kitabu cha kwanza cha Agano Jipya kinaitwaje?
Mwanzo.
Mwanzo.
Mathayo.
Mathayo ndio nini? Wewe maliza kila kitu vizuri. Mathayo ni nani?
Kitabu cha Mwanzo katika Agano Jipya ni Mathayo.
Sasa ni Mathayo lakini umekosea sasa ni nini yani Mathayo huyo ni nani huyo? Kwa hiyo ni kitabu cha Injili ya Injili ya na cha mwisho cha Agano Jipya
Mwinjili Mathayo, Injili ya Mathayo. Malaki.
Malaki. Hawa katekisa Malaki.
Injili ya Yohane.
Injili ya Yohana. Mpe huyo.
Ufunuo wa Yohane.
Ufunuo wa Wakati Yesu anapaa mbinguni kulikuwa na mitume wangapi?
11.
11. Kwa nini? Mpe yule.
Yuda Iskarioti alijinyonga.
Sio tu kujinyonga, alijinyonga kweli, kujinyonga tu.
Alimsaliti Yesu kwa vipande 30 vya dhahabu.
Alafu aka
Baadaye akajinyonga baada ya kuona Yesu anateswa.
Aha. Mbona nani alikwambia umesema kujinyonga mzee? Wewe ndio umejibu ungetoa nani? Maswali ya mwishoni sasa. Makao makuu ya jimbo la Bagamoyo yako wapi?
Yapo Vatican.
Makao makuu ya jimbo la Bagamoyo yako wapi?
Yako Dar es Salaam.
Yako Dar es Salaam. Makao makuu ya jimbo la Bagamoyo yako wapi?
Yapo Bagamoyo.
Bagamoyo. Kanisa kuu la jimbo la Bagamoyo linaitwaje? Hayo mjifunze mjue ndio.
Moyo safi wa Bikira Maria.
Moyo safi wa Bikira Maria Bagamoyo. Sawa eh? Parokia yenu inaitwaje?
Parokia Mtakatifu Francisco Asizi.
Wapi? Madale.
Nyakasanga.
Sasa mbona mpaka nikufundishe nikuonyeshe parokia yenu hiyo. Uifahamu, mnampigia makofi amesema hajamaliza huyo. Paroko wenu anaitwa nani?
Joseph Mkusi.
Wapi? Paroko wenu anaitwa nani?
Paroko yetu anaitwa Fidelis Nyaisonga.
Ehe. Ehe.
Paroko yetu anaitwa Joseph Mkusi na Fidelis Nyaisonga.
Hamjui paroko wenu? Paroko wenu anaitwa nani?
Joseph Shumbuzi Mkusi.
Ah. Atajibu.
Father Joseph Mshumbuzi Mkusi.
Wewe mpigie makofi huyo. Sasa kama nyewe mnasema nini paroko wenu anaitwa Joseph. Ni wa mitaani huko. Padri yule. Sawa eh? Na paroko msaidizi anaitwa nani?
Anaitwa
Hamwafahamu?
Fidelis.
Fidelis anaitwa. Anatoka mtaa gani huko? Ehe.
Naitwa Father Fidelis Morris Mwaisongo.
Mwenyekiti wenu wa halmashauri ya walei parokia anaitwa nani? Ilibidi mnyoshe wote. Nitajie wewe mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia anaitwa nani? Mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia anaitwa nani? Anaitwa nani? Alo mwenyekiti njoo. Njoo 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 hapa bwana. Naomba ujitambulishe. Hawakujui. Hawakufahamu bwana. Ah, nyie wote bidi mnyoshe hapa mikono. Hawafahamu, mfahamu nyie.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi jina langu naitwa Morgan John Msaki.
Sawa eh? Parokia yenu ina jumuiya ngapi? Eh? Katekisa, unawafundisha wapi hao? Wanatoka nani? Madare au?
Parokia yetu ina jumla ya jumuiya 21.
21. Paroko kweli? 21? Hapana.
27.
27. Ndio, 27. Swali la mwisho. Tuna mafuta ya aina ngapi katika kanisa Katoliki? Wewe.
Kuna mafuta aina tatu.
Moja.
Mafuta ya wagonjwa, mafuta ya kutumeni na mafuta ya Krisma.
Mafuta ya wagonjwa na mafuta ya katekumeni, sawa eh? Yanabarikiwa lini? Yanabarikiwa lini? Katekista, nikupe hili swali.
Yanabarikiwa siku ya Alhamisi Kuu.
Alhamisi Kuu. Tofauti kati ya mafuta mawili yale yani ya Krisma upande mmoja na upande mwingine ya wagonjwa na katekumeni ni nini? Utofauti wake. Mafuta ya Krisma yanawekwa wakfu. Mafuta ya Krisma yanawekwa wakfu, mengine yanabarikiwa, sawa eh? Kati ya mafuta hayo matatu yapi yanakanyagwa? Wewe
Hamna mafuta yanayokanyagwa,
ila
yanapakwa.
na si yoyote anaweza kapakwa, kwa yule ambaye amewekwa kwa ajili ya hilo. Kama ni mgonjwa uweze kusema napaka yoyote yule ambaye si mgonjwa, napaka tu. Kama ni Krisma hivi hivi, yule anayebatizwa, anayepata kipaimara, daraja takatifu hivyo. Lakini sio kile yoyote tu unaanza kupaka tu. Kwa hiyo ukiona unaenda kukanyaga mafuta ujue wewe ni nani sasa. Mpe.
Wewe ni mtenda dhambi.
Sisemi mtenda dhambi, ila anaasi. Anaasi imani yake. Kwa hiyo Wakatoliki hatuna mafuta yanayo kanyagwa, yanapakwa, na sio kwa kila mmoja tu. Inasema ya wagonjwa ni ya wagonjwa, katekumeni katekumeni, ya Krisma ni Krisma. Sawa jamani? Katekista jitahidi bwana. Na katekista mjitahidi jitahidi, Biblia hiyo wasome. Ndio tunasema kwa ni nguzo ya imani. Kwa hiyo wazazi msome na watoto wenu maandiko matakatifu, mtafakari nao vizuri. Naona hapa mmoja anasema ninafundishwa kusoma maandiko matakatifu. Wapi sasa? Ya kanisa Katoliki, ya waumini, yana yapi hayo? Hajui ni yapi tena. Na nyie mjifunze vipi? Nani ana Biblia nyumbani? Anyoshe mkono. Mmeweka nani? Shambani, mmeweka kabatini, mmeweka mezani. Mnasoma? Wanaosoma onyeshe mkono. Hamna lolote, wewe umesoma wewe. Wewe ndio umejibu tofauti kabisa. Kwa msome maandiko matakatifu, sawa eh? Zawadi yenu mdai kwa wazazi leo, uwe na Biblia yako, sawa? Umeelewa? Wangapi watasema hivi? Nitafuatilia eh? Kwa sababu jua kwamba tunaimarisha imani. Msifu Yesu Kristo.